Karibishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya kwanza kabisa ya bonge la burudani safi kabisa. Hii hapa wanaita Durga Sapna. Tunaanzia mwaka 2009, ni jangwani huku. Zilisikika ngoma, vifijo, nderemo na watu walikuwa wanafanya ibada. Ni ibada za asili kabisa. Wakati ibada zile zinafanyika kule, tunarudi katika jengo la kifalme. Inasikika sauti akiitwa Bauji.
लगा रहे हो तैयार होने में
Anaambia muda wa kwenda kufanya ibada kwa ajili ya wakwe zetu katika familia hii umeshakuwa tayari.
और बढ़ जावे।
Waandaliwe vijana pamoja na wakwe zetu kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, kwa sababu watumishi wako tayari wakikusubiria wewe. Sasa mama anaita kwa sauti kubwa sana.
बाबूजी, बाबूजी,
मारे को थारे से
Yaani huyu kila siku waga ndo makelele yake haya.
की तबीयत
Ni makelele tu. Unajua kabisa kabisa hali baba haiko sawa. Mzee akatoka ndani taratibu baada ya kusikia anaitwa. Haya. Mama ni akatoka.
हे करणी माता,
Anasema, "He Karani Mata, shida nini?
कभी ध्यान दियो है?
Mbona unakuwaga hauko makini hata mara moja?"
रजवाड़ा खानदान
Anasema hii familia nimekuwa nikiilinda na kuitumikia miaka yote siku zote mimi,
क्योंकि मारे जैसे नौकर।
kwa sababu hata vijakazi wote wananiangalia mimi, sio wewe.
बापू सा याद है मारे को काम सौंपा था इस घर
Babu saa, unakumbuka ya kwamba nakuja kupatiwa kazi katika hii nyumba, nini kilitokea?
दिन से ना केवल वो काम संभाला
Laiti singelikuwa ni mimi hiyo siku, na maana hii nyumba yote ingeteketea na pasingeokolewa hata chembe ya kijiko humu ndani, lakini mimi niliokoa hilo janga. Ni kweli sio kweli?
वाले हर एक
La sivyo ni kwamba haya yote unayoona hapa, mimi ndio chanzo cha paka sasa unaishi wewe katika maisha ya kifahari.
सलाह के चलते हैं।
Kwa hiyo unatakiwa kuniheshimu kila unapoisikia sauti yangu nikiita, sawa?
Savitri, पानी बाई ठीक बोल रही है।
Sharti anachokizungumza Panibai yuko sahihi.
जब दुर्गा के बापू शाह के साथ वो हादसा हुई हो,
Anasema ile siku ambayo alipoteza maisha baba yake na Durga, wananchi walikuja hapa na moto wakataka kuteketeza hii nyumba, lakini Panibai ndo aliweza kutusaidia sisi na ndipo tukampa hifadhi ya kuishi katika hii nyumba.
हवेली में घिर
उम्र निकल गई मारी
Basi ndio kiburi unachompaga hicho.
सुनते सुनते
Kila siku anataka asikilizwe yeye tu.
हवेली में
Yaani anaonekana mimi kama vile ndio kijakazi kwenye nyumba na kati mimi ndo malkini wa hapa.
हर फैसले में
Yaani kila siku maamuzi atoe yeye tu.
काम होवे
We tena na ufunge mdomo wako.
रखना
Mimi ndo kazi yangu kutazama hii nyumba, wote na watazama mimi.
बात तो है।
Halafu kingine ni kwamba hakuna mtu yeyote wa kunipinga mimi kwenye hii nyumba. Mimi ndo mwenye maamuzi ya kila kitu.
इससे पहले भी इस हवेली में लोग रह रहे थे।
Lakini kwanza kabla ya yote natakiwa utambue kitu kimoja. Ni kitu gani kimekufanya unaishi katika hii nyumba?
मंतरणा
Tena nimekwambia chunga kauli yako.
ममता फूकिए,
Mimi ndo ninatakiwa kujua kwamba vijakazi wana njaa, wanahitaji mavazi, wanahitaji malazi. Umenisikia?
मारा अपनो तो कोई परिवार कोनी, तुम सबसे ही मारा परिवार मारा संसार हो।
Familia gani yeseta? Aya.
को
Bora hata vijana wamekuja. Wote unaowaona wote watatu hawa
और आप बात
ni mimi eti.
पानी बाई,
Panibai,
मासा की बात का बुरा ना माने।
hebu naomba cha kuzungumza na mama kwa staili hiyo.
हम सब
Na kama mama akazungumza kauli ambayo haijakupendeza, basi acha ipite.
है अपने इस संसार के लिए
Kwa sababu malezi ambaye umetuonyesha, yani malezi ambayo umeyaonyesha katika familia hii ni malezi ambayo ni bora sana.
जो आप उसे
Kwa hiyo hakuna shida yoyote.
कौन ही भुला सके। भाई साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हमारे मन में आपके लिए बहुत इज्जत है।
Wakina baba hawa, vijana hawa wa familia hii wanasema kwamba hata sisi pia tunaamini ya kwamba kile ambacho anachokifanya kipo sahihi kabisa. Mioyo yetu inasadiki ya kwamba wewe ni mama bora katika familia hii. Kwa nini tukupinge?
अगर आपको मंदिर के अंदर ना आना हो,
Tunahitaji kwa ajili ya kuweza kuelekea hekaluni. Kama usingejali tungependa tuondoke wote.
पानी भाई, खुशी और जश्न को मौका सारा घर
Panibai, leo ni siku ya furaha kubwa sana. Tunapaswa kwa ajili ya kuweza kuondoka wote kwenda hekaluni kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Kama hutojali basi twende.
बापू सा हमारी उम्र ना है मेले में जा
Babu saa, Tazama umri niliokuwa nao.
आइए।
Nyie naomba muende wakafanye ibada vijana. Lakini Panibai, kwa nini kila mwaka tunaposema kwenda kwenye ibada wewe unagoma kwenda?
जा सकती है। बाहर का दिन
Unaonaje siku ya leo tukaenda kwa sababu ni siku muhimu sana.
अकेले यहाँ रहेंगे, कोई बात नहीं भी।
Kwa nini ubaki peke yako hapa? Twende.
आना होवेगा।
Na wewe funga mdomo wako. Umesikia?
बड़ी बहू, मैं थारी जुबान इस घर
Mkwe mkubwa, ulimi wako unatakiwa uukunje na usikilize unachoambiwa. Sawa?
को पता,
Hupaswi kuongea mbele mamako mkwe.
इस पूजा में केवल सुहागने ही जा सकती।
Ibada hii ni kwa ajili ya watu walioolewa na waliooa tu. Mtu asiyekuwa na mume haruhusiwi kwenda kule. Tumeelewana?
अरे साथ ना जा।
Huyu hataweza kuongozana na sisi.
हम सब ने अपने अपने पति की लंबी उम्र के वास्ते उपवास
Safari ya kuondoka hapa kuelekea ibadani kwenda kufanya ibada kwa ajili ya waume zenu, mnapaswa kuelekea kule haraka.
करेंगे, उपवास रखेगी।
Sawa? Mtarudi na kuja kufungua. Najua mmefunga.
भले ये अपने आप को इस
Sasa huyu mnataka tuongozane naye tunakwenda hekaluni, yeye kafunga kwa ajili ya nani? Ana mume huyu?
पर सच्चाई तो बदल को नहीं,
Ukweli hautobadilika kamwe katika hii dunia.
ये तुम भी जानती हो पानी बाई।
Nadhani na wewe mwenyewe binafsi unalielewa hilo Panibai.
अब अरे बच्चे कहाँ गए?
Kwanza watoto wako wapi? Wakawa sasa wanawaulizia watoto wako wapi. Tunawaona watoto hawa huku wako jangwani huku wawili.
Durga
Ghafla huyu wa kiume akamwita huyu Durga, ni jangwani huku.
यहाँ लगी है। हाँ।
Alimuuliza muumia, anaambia ndio. Na kukumbusha hii
Durga बस कुछ दूर और थोड़ी,
ni mwaka 2009.
फिर जरी बूटी तुम्हारे पैरों पर दवा लगा देगी। मेरा पाँव बहुत ज्यादा दुख
Sasa mtoto anaambiwa twende, anasema mguu wangu na maumivu, sitaweza kutembea.
है।
Akaambia kama basi mguu na maumivu hamna shida, ngoja tufanye jambo.
ले लीजिए कुंवर साहब, तुम खाओ, मेरा आधा आपका आधा, ये लीजिए।
Haya,
चले।
twende sasa. Akaambia twende.
Anurag और दुर्गा दोनों मेले के लिए निकले हैं।
Sasa basi mkwe anasema kwamba Anurag pamoja na Durga wametoka kwenda matembezi.
दोनों में जितनी भी घड़ी दोस्ती हो जावे पर
Basi baada ya pale Panibai ikabidi awakabidhi vijana wa familia hii upanga ili waende hekaluni wakafanye ibada.
हमारा अनुराग रजवाड़े का खून
Anasema Anurag pamoja na Durga ni watoto wetu wote, hawana shida.
आने पर दुर्गा को समझा देंगे।
Nadhani kwamba kule mahala alipo itakuwa ni wakati wake mzuri sana kumwelekeza Durga ni kitu gani cha kufanya.
Durga जो है कबीले की थी, वह ठेकी रहेगी।
Durga anasema Durga kamwe sidhani kama atakuwa na ile nafasi ya kusema atasoma na baadaye atakuwaje sijajua. Lakini baada ya kuwakabidhi ule upanga wakaondoka wanakwenda hekaluni, yeye moyoni mwake anasemaje?
रहूंगी।
Anasema nia yangu na mawazo yangu na ndoto zangu ni pale pale, kuhakikisha ya kwamba kufanya mapinduzi katika hii nyumba na mimi kuwa malkini hapa.
के तुम लोगों को
Hiyo ni ndoto yangu niko nayo muda mrefu sana na hakuna atakayeweza kunipinga, na lazima nitatimiza siku moja, nitakuwa malkini katika hii nyumba.
वही फर्क जो
Ndio maana unaambiwa siku zote kikulacho kinguoni mwako. Huyu mama mahesabu yake yote anawaza kwamba siku moja aje kuwa malkini katika hii nyumba na hakuna atakayeweza kumpinga.
जरी
Kumbuka hii ni episodi ya kwanza burudani wanaita Durga Sapna. Kipi kitafuata katika episodi ya pili? Majibu yako hapa, hebu tuende sambamba.
हमारी दुर्गा अकेले ना आवेगी, साथ में कुंवर साहब।